Jikoni, lakini sasa hivi naarifiwa kwamba ishawasili, na ni kwamba baada ya juhudi zake za kupitisha hoja bungeni kuhusu kuanzishwa kwa mpango wa kitaifa wa lishe shuleni kugonga mwamba, mbunge wa Gatanga Edward Muriu ameshirikiana na shirika lisilo la serikali kuhakikisha wanafunzi katika eneo bunge hilo wanapata chakula shuleni. Mpango huo ulizinduliwa leo huko Gatanga, unatarajiwa kuwafaidi wanafunzi wa shule 87 za msingi.
Katika shule ya msingi ya Ng'atho iliyoko eneo bunge la Gatanga, wanafunzi wamejawa na furaha na matumaini wanapopokea mlo wao wa kwanza chini ya mpango uliopewa jina Dishi na Wakili Tap to Eat. Mbunge wa Gatanga Edward Muriu anasema ameamua kuanzisha mpango huo baada ya bunge la taifa kukatalia mbali hoja yake iliyotaka serikali kutoa chakula kwa wanafunzi wa shule zote za msingi humu nchini.
Issue about school feeding in schools goes a long, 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 long way and mitigates a lot of issues. Number one, it mitigates issues about enrollment. Enrollment in our schools will shoot high. Number two, retention. Retention of the students in school will shoot high. And number three, performance. And we expect from this year moving forward, our performance in our schools, we will be ranked at the top of all the schools in this country.
Kupitia ushirikiano na shirika lisilo la serikali Food for Education, mpango huo unalenga kutoa chakula kwa wanafunzi wote katika shule za msingi 87, ukianzia katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi ya Ithanga, Kakukuzi na Mitumbiri. Wazazi katika maeneo hayo wanasema mpango huo umewapa tumaini la maisha.
Sasa tumefurahia sana kwa sababu ya Wakili Muriu kutupatia chakula. Sasa watoto watakuwa wanasoma vizuri.
Kwa mujibu wa afisa wa shirika la Food for Education Albert Nyagoka, kila sahani ya chakula hicho itagharimu shilingi 50, huku shirika hilo likichangia shilingi 30, ilhali wazazi watalipa kiasi kilichosalia cha shilingi 20.
Serikali itaweza kuangalia hiyo 20 shillings ikiweza kupunguzwa maybe up to 10 shillings, ile yenye mzazi ataweza kuafford, hiyo itaweza kuassure sustainability.
Mbunge huyo alikosoa pendekezo la kupunguza fedha za ufadhili wa elimu kwenye bajeti, akisema hatua hiyo inatishia kurejesha nyuma hatua zilizopigwa kwenye mpango wa elimu ya msingi bila malipo.
A well-fed nation is enlightened nation, is a strong nation, and we are able to prepare the next generation to take over this country.
Kwa sasa wanafunzi katika eneo la Gatanga wataweza kutilia maanani masomo yao baada ya kupokea chakula hiki, huku shinikizo zikiongezeka za kupanua mpango huo kote nchini. Julius Ogina, Kurunzi Mashinani.
Na